إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. إخواني الأعزة وأحبابي في الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه فقد فاز المتقون. إخواني وأحبابي في الله، إن الأمن في الأوطان ضرورة من ضروريات الحياة، ولا يستقيم الحياة بدونه. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wa umma, kipenzi chetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammadin, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni, lakini nikiwa mwanzo kabisa kuihusia nafsi yangu kumcha Allah na kushikamana na muongozo alokuja nao mwalimu wetu na kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani al-a'izza wa ahbabi fillah, khutba yetu ya leo inazungumzia amani ya nchi ndiyo amani ya nafsi yako mwenyewe. Min al-ma'lum ikhwani wa ahbabi fillah, inna al-amn fi al-awtan daruratun min daruriyat al-hayat wala yastaqimu al-hayata bidunihi. Katika mambo ambayo ya msingi ya kila yule ambaye Allah amemwafikisha akampa ilham ya upambanuzi wa kujua mazingira ya ulimwengu jinsi yalivyo katika dini yake na maisha yake, anafahamu fika kabisa kwamba hakika ya amani ni dharura iliyokuwa kubwa mno katika dharura ambazo zipo katika mgongo wa ardhi kisheria. Na hakuna maisha kabisa ya mwanadamu yoyote, bali ya kiumbe chochote katika mgongo wa ardhi bila ya kuwa chini ya kivuli cha amani. Walihadha ikhwani wa ahbabi fillah, lamma daa Ibrahim alayhi salatu wassalam li ahli Makkah, sote tunafahamu tarehe Ibrahim alivyomuacha mwanae Ismail na mke wake Hajar katika bonde la Makka, bonde lile ambalo halikuwa na mmea wa aina yoyote, wala hakuna maji, wala hakuna mwanadamu yoyote. Amekwenda kumweka katika vilima vya Makka vile. Anaondoka, kisha akaona dua ambayo ya kumuomba Mola wake. Baada ya kusema maneno haya, Rabbana inni askantu dhurriyatin biwadin ghayra dhi zar'in 'indaka baytika almuharram rabbana liyuqimu salah, Mola wangu na waacha familia yangu katika bonde hili ambalo halina mmea wa aina yoyote katika nyumba yako iliyokuwa tukufu. Mola wangu wajalie wenye kusimamisha sala, waja'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim, jaalia nyoyo za watu zikiwaelekea wao. Kisha kasogea. Dua gani aliyoiomba Ibrahim? Qala rabbi ja'al hadha albaladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarat man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Dua aliyoiomba Ibrahim katika mji wa Makka na watu wake, akasema rabbi ja'al hadha albaladan aminan, ewe Mola wangu na kuomba ujalie mji huu upe amani. Dua ya mwanzo anaombea watu wake na mji wake amani. Rabbi ja'al hadha albaladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarat, waruzuku watu wake chakula, matunda. Man amana minhum billahi wal yawmil akhir, wale ambao walimwamini Allah na siku ya mwisho. Fabadaa bil amni qabla rizqi. Ibrahim anaanza kuwaombea kwanza, anauombea mji na watu wake kwanza kabisa, anaombea amani kabla ya riziki. Lianna wujudi al-amn sababu rizq, sababu ya kupatikana amani ndio sababu ya kupatikana riziki. Wala yatibu rizq illa fi dhilali al-amn alwajib, hata ile riziki yenyewe anaoruzukiwa mtu haitokuwa na amani na inapendeza kwa yule ambaye aliyekuwa ameruzukiwa, ila chini ya kivuli cha amani. Ndugu zangu katika imani, inna ni'matil amni ni'matun adhima la tuqaddar bithaman, hakika ya neema ya amani ni neema iliyokuwa kubwa mno, la tuqaddar bithaman. Neema ya amani katika maisha ya ulimwengu huwezi ukaipimia kwa thamani ya aina yoyote inayolingana na amani. Bal kullu na'ami tafqid ta'amuha wa ma'anaha idha fuqida al-amn wal amani, bali kila neema ambayo wewe Muislamu na wewe usiyekuwa Muislamu, kila neema ambayo neema ile ikiwa inakosekana, Chakula chake, maana yake haitokuwa na thamani. Neema aina yoyote utakokuwa umeruzukiwa Muislamu au mwanadamu, idha fuqida al-amni wal amani, haitokuwa na thamani pindi ambapo ikikosekana amani na utulivu. Hakutokuwa na thamani mali utakayokuwa nayo, cheo utakachokuwa nacho, mashamba, wake, familia, vyote vyeo havitokuwa na thamani pindi amani na utulivu unaokosekana katika jamii. Ukitaka kufahamu haya kwamba mwanadamu anahitajia amani kabla ya kitu kingine katika maisha yake, baada ya taufiki ya hidaya ya mtu kuangukewa na Allah kuwa Muislamu na kufuata sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hebu iangalie Qur'ani. Musa alayhi salatu wassalam alivyoondoka Misri, fakharaja minha khaif yatarakkab, anaondoka kwa hofu baada ya kupewa indhar kwamba Firauni na watu wake na majeshi yake wanapanga njama ya kukuua wewe Musa, hebu toka haraka, kimbia. Fakharaja minha khaif yatarakab, Musa anaondoka, hofu imetanda kwenye moyo wake. Anatoka Misri anaelekea Madian, hajui anakwenda wapi mpaka Allah anamfikisha Madian. Madian leo ni eneo linalokaribiana na karibu na Tabuku pale hivi sasa Saudia. Fikiria masafa unatoka Misri mpaka unakwenda Junub mamlakati la Arabia fi Saudia, eneo la Tabuk, maeneo yale. Unaondoka unakimbia, huna farasi, huna punda, huna ngamia, wewe unatoka kuiokoa nafsi yako. Kisa mnakielewa. Mpaka anafika mbele ya Nabiullahi Shuaib, anamuhadithia kwa nini amefika kwenye mji ule. Nabiullahi Shuaib alimwambia, falamma qassa alayhi alqasas qala la takhaf najawta min alqawmi adh-dhalimin. Baada ya kumhadithia yale ambayo alomfikisha pale, alimwambia la takhaf, usiwe na hofu, kuwa na amani. Najauta min alqaumi dhalimin, umeokoka na watu waliokuwa madhalim. Kwa nini ndugu zangu? Fakana awwal ma a'tahu an hada min rawhi, jambo la mwanzo hakumpa chakula, hakumpa maji, hakumpa chochote. Kwanza alimpa matumaini, akampa amani kwamba usiwe na hofu, hapa umefika, wewe uko kwenye amani, uko kwenye utulivu, ili nafsi yake kwanza itumie. Fala hajata litaam wala lisharab idha kana fi dhalika almawqif, ikiwa katika hali ya namna ile, huwezi kula kama huna amani, huwezi kutembea kama huna amani. Amani ndiyo jambo la msingi ambalo neema kubwa ambao watu wameruzukiwa. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni mwalimu wetu na kipenzi chetu, akatufundisha namna ya kuishi katika mgongo wa ardhi na kuridhika na qadha na qadari ya Allah. Katika hadithi iliyopokelewa na Imamu Tirmidhi, hadithi ya Ubaidillah ibn Muhsin al-Khatmi, Mtume anasema man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi wa indahu quti yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Yoyote yule ambaye Atakayejaliwa na Mola wake akaamka asubuhi hali ya kwamba yupo kwenye amani, amani ambayo alokuwa nayo mtu huyo kajaaliwa na Allah, asubuhi kamkuta ana amani iliyokuwa imetosha kwa nafsi yake mwenyewe na kwa familia yake na kwa jamaa zake na katika mji wake. Muafan fi jasadihi, hana maradhi yalomlaza kitandani, yuko salama, anaweza akaamka akatoka akaenda kwenye shughuli zake. Wa indahu qutu yaumihi, lakini ana hazina nyumbani kwake ya chakula cha kumtosha angalau mchana wake na usiku wake. Hayo tu. Fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, mtu huyu mfano wake ni kama yule mtu ambaye aliyepewa dunia na akaikumbatia akaimiliki dunia kwa amani aliyokuwa nayo, kwa afya aliyokuwa nayo, na ana chakula mchana huo na usiku wake. Ndugu zangu, sote tunafahamu yanayojiri katika ulimwengu huu na katika Tanzania hii. Sote tunafahamu hakuna katika Tanzania hii raia au jamii namba moja, namba mbili, sote ni raia wa Tanzania. Tuna haki sawa katika nchi hii. Kikubwa ni kila mmoja ahakikishe neema ambayo Allah ameturuzuku, neema ya amani, neema hii tunaikumbatia katika mioyo yetu. Neema hii tukiipiga teke tukaiona haina thamani, ndugu zangu, sisi ni wanadamu. Allah ametupa akili ya kupambanua baina haki na batil, na tuna mifano ambayo Allah ameiweka ndani ya Qur'ani, inawatesa, inawaumiza, inawaangamiza watu ambao tuko nao katika mgongo wa ardhi, majirani zetu katika nchi mbalimbali. Allah akatuelezea ndani ya Qur'ani ili mimi na wewe tuwe na mazingatio. Allah anasema ndani ya Qur'ani, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha raghada min kulli makan fakafarat bian'umi llah faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasna'un. Qur'ani ni aya katika surati An-Nahl, ili wewe mwanadamu zinduka, haya maneno ni ya muumbaji wa mbingu na ardhi alotuumba mimi na wewe. Allah anasema wa daraba Allahu mathalan qaryatan, Allah anapiga mfano wa kijiji wa mji mmoja huko uliopita kabla ya ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kanat aminatan mutmainna, ulikuwa mji ule una amani, una utulivu, watu wake wanaishi kwa amani na utulivu. Yaatiha rizquha raghada min kulli makan, riziki yake inakuja kila sehemu, watu hawahangaiki, hawana tabu, hawana dhiki, maisha yao Allah ametia baraka, kila mmoja ana neema, riziki imetanda. Yatiha rizquha raghada min kulli makan fakafarat, shukurani ya utulivu wa miji, utulivu wa majumba yao, utulivu wa maisha yao, wakaona yote si lolote si chochote. Fakafarat bian'umillah, wakakufuru neema ambayo Mola wao alokuwa amewapa hiyo. Faadhaqahu Allahu libasa aljui wal khawf bima kanu yasnaun, Allah akawavisha vazi la njaa. Faadhaqahu Allahu libasa alkhawf Faadhaqa Allahu libasa aljui wal khawf bima kanu yasnaun. Allah akawapa vazi kwanza la hofu na njaa kwa yale ambao walikuwa wamemkufuru Mola wao. Leo angalia katika miji, haikuwa Rwanda hii, wakafa malaki ya watu jirani tu hapa, ambao kuna mpaka kati ya Tanzania na Rwanda mwaka 94. Burundi hii, si ni hawa hawa majirani zetu? Sikwambii hawa, nenda katika nchi zingine za Kiislamu zina Qur'ani, zina Sunna, masahaba wameshukia katika nchi zile. Angalia nchi za wenzetu, angalia Libya, angalia Syria. Ulitegemea wewe Muislamu raia wa Syria aje Mwanza kuwaombaomba, anasimama kwenye mlango wa msikiti. Ulitegemea siku moja ingelikuwa hali hii? Ulitegemea leo wakimbizi wanakufa wa Libya kuhama kuelekea katika nchi za Ulaya, wengine wanauawa, hawafiki, maboti yao yanazamishwa. Watu wa Libya Allah aliwaruzuku neema, neema. Watu wanalipwa fedha, hawafanyi kazi. Gaddafi amejenga misikiti Tanzania, Dodoma, angalia msikiti ule, nenda Uganda, nenda Burundi, nenda kote. Raia ambaye haoi anapewa fedha aoe na mshahara na nyumba juu. Wakaona si lolote si chochote, wakakufuru neema ya Allah. Leo wanakwenda kwenye mapipa kutafuta chakula. Ndugu zetu Waislamu hawakuona Qur'ani ndio suluhisho lao, hawakuona sunna za Mtume Muhammadin kama ndio kitabu chao na mwongozo wao. Sikwambii Somalia, sikwambii Syria leo na nchi nyingi za Kiislamu. Wana nini wale? Sisi tuna nini? Qur'ani inatupa mwongozo. Lazima heshima, watu waheshimiane. Allah pamoja na kuruhusu kwamba madhalimu wapigwe vita, lakini Allah akaweka nidhamu. Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Wamepewa ruksa wale ambao walodhulumiwa walipe kisasi, lakini Allah ni mwenye nguvu kwa kuwanusuru wale ambao walikuwa wamedhulumiwa. Qur'ani, kina nani waliodhulumiwa? Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqq illa an yaqulu rabbuna Allah. Hawa waliodhulumiwa ni wale ambao wanaonekana. Kwa nini wanasema Mola wao ni Allah? Wanatolewa kwenye majumba yao bila haki ya aina yoyote. Lakini Allah anasema pamoja na hayo, uadilifu na haki lazima itekelezeke. Akasema Allah, walaula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum bi ba'd lahuddimat sawami' wa bi'un wa salawatun wa masajidu yudhkaru fiha ismu Allah kathira wa la yansuranna Allah man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Allah akasema ni lazima wawepo watawala ili wawazuie watu ambao ni madhalimu, watu ambao wanakuwa wana kiburi, wanajauri katika mgongo wa ardhi, wanataka kujiona kwamba wao ni wao. Kama isingelikuwepo watawala wakazuia makundi mapotofu, makundi mabaya, makundi ambayo yanahamasisha uvunjifu wa amani, lahudimat sawami'u, yangelibomolewa majumba ya watawa wa Kristo ambao Watawa wa Kikristo wana majumba yao ambayo madogo ambao walikuwa wakiabudiwa mule, wakiabudia mule. Sasa Allah anasema kwa kuwa Allah ameweka nidhamu katika ardhi hii ili majumba yale yasibomolewe, nyumba za ibada zisibomolewe, anasema lazima haki itendeke ya serikali kuzuia makundi yaliyokuwa mabaya. Kama yangeachwa haya makundi na ubaya wao, lahudimat sawami'u, wangeenda kubomoa makanisa madogo wanaoswalia watawa, wabi'u makanisa makubwa wangeenda kubomoa, wasalawatu na masinagogi, misikiti ya Mayahudi wangeenda wakayabomoa, wa masajidun wangeenda kubomoa misikiti, wangeenda wakabomoa mpaka misikiti, yudhkaru fiha ismullah kathira, ambao Allah anatajwa kwa wingi sana. Makundi haya ambayo yanaweza yakaingia katika jamii yasiweze kulishikamana haki na amani katika nchi, husababisha madhara yaliyokuwa makubwa, yakapelekea makanisa yakavunjika, misikiti ikabomolewa, mahekalu ya Mayahudi yakabomolewa, kwa sababu tu watu hawataki amani, wanakufuru neema ya Allah. Syria kuna misikiti iko chini. Syria kuna misikiti iko chini, kuna makanisa yako chini, yamebomolewa na vita. Sikwambii Syria, hapa Tanzania nenda Kiaka, kabla hujavuka mto Kagera, mkono wa kushoto kuna kanisa libomolewa wakati wa vita vya Idi Amin, mpaka leo halijajengwa, liko pale. Iwe watu wakumbuke neema ya amani na utulivu. Hatutaki tunaanza chokochoko na zinakwenda mpaka kwenye udini, zinakwenda mpaka kwenye udini. Jamani, tukikufuru neema hii tutakuwa kwenye wakati uliokuwa mgumu sana. Hii neema wanaililia watu, wanakimbizana nayo watu, wanakwenda mbio, Allah waruzuku. Mimi wakati ninasoma Darul Hadithi Dammaj Yemen, mashia wale mahufu, kila siku vita. Chuo kile duniani wanafunzi walikuwa wanakwenda kusoma Darul Hadithi. Leo nawaambia kilifungwa. Watu kutoka Marekani, kutoka Uingereza, kutoka Indonesia, kutoka Afrika, kutoka wapi, wote wanakwenda kusoma pale dini, akida iliyokuwa sahihi. Pembeni ya miji kule Shia wanagombana serikali, wakaathiri maeneo yale, mpaka kuna baadhi ya wanafunzi wakaja wakafa. Neema kila sehemu ni mitihani. Sasa ndugu zangu, kila mmoja ni wajibu wake kuchunga neema hii ambayo Allah alikuwa ametupa. Alam tara ila alladhina badalu ni'mata Allahi kufran wa ahallu qaumahum dara albawar jahannama yaslawnaha wa bi'sa alqarar. Neema yote ambayo Allah amekuruzuku wewe, ukiipiga teke ukaiona haina thamani, Allah atakuadhibu. Allah atakuadhibu. Mimi, wewe, jamii nzima, tuwe ni watu ambao wakutetea amani. Sisi hapa siku moja msikitini, miaka mingapi nyuma, ilitokea vurugu za wamachinga tu hapa, wamachinga tu hapa. Watu walikimbizana kuja msikitini hapa, watu walifuata miaka 5, 6, 7 ya nyuma, 8 huko. Shekhe hadhini kufanya nini? Kila mmoja hofu anakimbia wakadha kadha kadha, machinga tu. Hebu niambie, iwe ni uvunjifu wa amani unaotokana na ukabila kwa ukabila, dini kwa dini, na atasalimika? Na atasalimika? Hali ya namna ile. Mmoja katika masalafi ridwanullahi alayhi akiwakumbusha jamii, akinikumbusha mimi na wewe neema ya amani, lakini anamuhusia mwanae, anamuhusia mwanae. Hivi wewe Muislamu umesha asubuhi umekaa na mwanao ukampa nasaha, ukamwelezea maisha jinsi yalivyo na hali tuliokuwa nayo na wapi tunakwenda.
Huyu Saleh ad-Damashqi yaqul ibnihi, anamwambia mwanaye, anamkumbusha mwanaye neema ya amani. Anaambia, ya bunayya, ewe kijana changu, kijana changu, idha marra bika yaumu wa laila, Allah akikuwafikisha wewe ikakupitia usiku na mchana, waqad salima fihima, na Allah akakusalimisha ule mchana wake na usiku wake, umeshinda vizuri, umelala vizuri, ukaamka asubuhi na Allah amekusalimisha. Wasalima fihima dinuk wa maluk wa iyaluk wa jismuk fa akthiru shukri lillah. Mwanangu, mwanangu, ikiwa Allah amekupa uhai, akuneemesha kuruzuku, ukapambaukiwa asubuhi, hali ya kwamba Allah amekupa afya, amekujalia watoto wako wako salama, nyumba unaoishi iko sawa, lakini sio hivyo tu, dini yako iko sawa sawa, dini iko sawa sawa, umeamka akida yako na dini yako iko sawa sawa, na mali yako sawa sawa, familia yako sawa sawa, na mwili wako uko sawa sawa. Fa akthiru shukrillah, kithirisha sana kumshukuru Allah. Wewe Muislamu ushaamka usiku ukasema alhamdulillah, Allah amenijalia leo mimi bado ni Muislamu, napumua kwenye Uislamu. Ulishaamka usiku ukasema ya Rabbi, nakushukuru kwa neema hii. Wako wangapi hukuwapa neema taufiki ya kuwa Uislamu? Umeniwafikisha mimi kunipa Uislamu, sio kwa ujanja wangu. Lini wewe? Au unaona Uislamu wa kuzaliwa, wa kurithi? Umemshukuru Allah asubuhi usiku ukasema ya Rabbi, nimeamka nimeacha usingizi wangu kukushukuru ya Rabbi, angalau umenipa macho mawili ninaona, miguu miwili, afya. Umeamka mara ngapi katika neema hizi? Kisha anamwambia mwanae, fakam min idha marra bika yawm wa layla waqad salima fihima dinuka wa maluka wa iyaluka wa jismuka fa akthir shukrillah. Wako wangapi walikuwa asubuhi wafalme, jioni wameshapinduliwa? Alikuwa ni kiongozi waziri, jioni kaishatoka kwenye waziri. Alikuwa mkuu wa mkoa asubuhi, jioni kaishatenguliwa. Alikuwa ni mfalme, kaondoka asubuhi, malakul mauti kaja kampitia. Lakini sio hivyo tu, anasema wako wangapi ambao asubuhi walikuwa ni Waislamu sawa sawa, jioni anashinda, anatoka ndani ya Uislamu. Inawezekana bado anatamba kwamba ni Muislamu, lakini katoa maneno ya kufuru katika kinywa chake, karitadi bila ya kujua. Wako wangapi? Si ndio Mtume anasema? Si ndio Mtume anasema katika hadithi ya Abi Huraira, yabi'u dinahu bi'ardhi min ad-dunya yusbihu ar-rajul mu'minan wa yumsi kafira wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira. Anaamka asubuhi mtu Muislamu, jioni anashinda, anaondoka sio Muislamu. Jioni Muislamu, asubuhi anakuwa sio Muislamu. Kwa sababu gani? Yabi'u dinahu bi'ardhi min ad-dunya, anauza dini yake kwa sababu ya tonge. Wako wangapi tumekawasema? Anasema Saleh ad-Damishqi, wako ambao wangapi ambao wameamka asubuhi wametoka katika dini yao? Wako wangapi wameamka asubuhi wakiwa viongozi, jioni wametoka kwenye uongozi? Na wako wangapi Allah amewastiri kwa yale machafu mabaya ambao wao walikuwa wako nayo, asubuhi Allah amewafedhehesha kwa sababu ya nia yao na uchafu wao. Na wako wangapi wametoka nyumbani wanaaga na familia zao na kwenda kazini, mke wangu, watoto, inshallah tuonana mchana au jioni. Baada ya saa moja au masaa mawili ayatoa taarifa ambayo bwana, imetokea accident fulani, amefia pale pale, hajulikani kichwa kiko wapi wala mguu uko wapi. Wako wangapi? Amani ndio swala la msingi. Aqulu ma tasmauna billahi tawfiq. Alhamdulillah wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu, Qur'ani haijaacha kutuelekeza umuhimu wa amani. Kuna eneo moja ndani ya Yemen inaitwa Marib. Marib Pale Ma'rib kulikuwa kuna kabila moja ambalo Allah alikuwa amewaruzuku na mtu wake akanasibishwa katika ile eneo kwa jina lake, na Allah akateremsha Qur'ani akielezea eneo lile, nisba ya yule mtu katika kabila lake. Surati Saba, sehemu inaitwa Ma'rib. Allah anatuambia ndani ya Qur'an, lakad kana lisaba'in fi maskanihim aya, lakad kana lisaba'in fi maskanihim aya, ilikuwa kwa watu wa Saba kuna alama tosha ya kumtambua Allah na ukubwa wake. Jannatani anil yamini washimali, Allah aliwaruzuku mabustani mawili makubwa yaliyokuwa pembeni ya vilima viwili. Mabustani yale yalikuwa upande wa kushoto na upande wa kulia, katikati kuna mito, kuna mto unaotoka juu unateremka chini. Jannatani anil yamini washimali, kulu min rizqi rabbikum washkuru lah, kuleni riziki inayotoka kwa Mola wenu na mshukuru Allah kwa neema aliyokuwa amewaruzuku. Baldatun tayyiba, mji mzuri kama huu uliokuwa bora wenye thamani, Allah kaupamba kawapa neema kama hii. Baldatun tayyiba wa rabbul ghafur, na Allah ni mwingi wa msamaha. Shukuruni neema hii, Allah amewapa ilichokuwa bora. Matokeo yake wanasema wanazuoni wa tafsiri, alikuwa mwanamke wa eneo lile anatoka na kikapo, hana haja ya kukitua kikapo chini, yani anatembea nacho, matunda yani anayeweka na vyakula vile juu ya kikapo kina sheheni, yani kila kitu kiko sawa sawa. Baldatun tayyibatun wa rabbul ghafur. Matokeo yake nini kwa neema ile? Fa'aradu, wakapuuza, wakengeuka, wakawa hawana shukurani. Fa arsalna alaihim saila al-armi, Allah jambo la mwanzo akawaletea mafuriko. Fa arsalna alaihim saila al-armi wabadalnahum bijannatayn dhawata uqlin wa khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil. Tahamaki, mafuriko yakaondosha yale mimea, matunda, chakula, kila kitu. Allah kawabadilishia mabustani mawili. La kwanza lina miti ambayo haina matunda, haina matunda. Jingine mkunazi, vimbegu vya mkunazi na majani ya mkunazi, hata ukila hushibi. Wa athri ni majani fulani ambayo zama zile walikuwa wanatumia kama mfano wa sabuni hivi, mtu akiwa na harufu mbaya anayapikisha na nawa. Allah kawabadilishia. Kwa nini? Kwa sababu ya kufuru waliokuwa wameikufuru neema ya amani. Wa hal nujazi illa al-kafur, malipo ya watu hao utawalipa nini zaidi ya yale ambayo walomkufuru Mola wao? Sasa sisi ndugu zangu katika imani, tunaona Tanzania yetu, viongozi wa dini, Baraza Kuu la Jumuiya ya Taasisi za Sunna Ansar BASUTA jana imetoa tamko la amani. Kamati ya viongozi wa dini wa mkoa wa Mwanza imezungumzia amani. Viongozi wa nchi wanazungumzia amani. Na sisi Waislamu tunaposema amani, Uislamu ndio amani. Kila mmoja miongoni mwetu ahakikishe anaitunza amani. Bila amani hapa tusinge swali, tusingesikizana hutuba. Kuna watu wanatamani kwenda kuswali alfajiri lakini wanashindwa katika baadhi ya miji ya Kiislamu. Ilitokea corona tu ikawa hali ni mbaya, ni adhabu ambayo Allah alileta kwa jamii. Tulikuwa msikitini wanatamani hata watu kuswali tarawih inashindikana, watu wanaachiana nafasi kidogo tu.
Leo yale ni mepesi, ni mepesi yale, lakini tukiingiza chuki za udini, chuki za ukabila, naona katika swala bandari, katika comment za mitandao ya kijamii, mtu anasema na Waislamu wale Waarabu bwana, kila kwenye petrol station wanaweka msikiti, eti ndio inaomkera hiyo. Bandarini patawekwa msikiti, naye kaamua kusema. Sasa uzuri sisi Waislamu kwanza tunasifika kwa sifa ya amani. Waislamu hawana ubaguzi. Ndio maana utaona katika nchi ya Tanzania wazee wetu wa Kiislamu ndio wa mwanzo kugombania uhuru wa nchi hii. Utaona mikoa ya pwani hiyo, lakini wamegombania uhuru, wakaanzisha vyama kwa sababu hawakuwa na ukabila, na Allah ndiye aliwaunga Watanzania. Allah aliwaunga Watanzania. Mwalimu Nyerere akatoka Butiama huko akaenda Tabora, akaenda wapi, akaenda kupokelewa na Waislamu. Wazee wetu hawakuwa wabaguzi, walikuwa ni Waislamu. Sisi hatufai kubaguana. Sasa hawa ambao leo wanaanzisha haya, ambao leo kwa kisingizio cha bandari cha nini, sisi tunawalingania amani, kwa sababu Uislamu ni amani, na Muislamu sote tutakiwa tumuombe sana Allah aturuzuku taufiki ya kutambua haki. Unajua, bahati mbaya leo Watanzania hata Waislamu wanaingia kwenye comment katika mitandao ya kijamii, unaonea huruma, hawatambui mawakifu wanaotakiwa kuwa nayo. Sisi Waislamu hatujawa na ubaguzi hata siku moja. Inataka kutupa tabu kwenye awamu ya Mheshimiwa Jakaya Kikwete, awamu ya pili, anakwenda kwenye uchaguzi wa awamu ya pili, kuna watu walitoa mpaka waraka asichaguliwe. Tunajiuliza, mbona Muislamu tatizo ni Muislamu? Tunakwendaje huku? Mashallah, Mheshimiwa Magufuli tumekwenda naye mpaka kwenda kujenga msikiti wa Chato. Waislamu tuko sawa sawa tu, hatuna tabu. Na dua nyingi ambazo Mheshimiwa Magufuli aliombewa na Waislamu. Hawakumwombea dua mbaya, walimwombea dua nzuri. Na ndio itikadi ya sisi Waislamu, taa liulati al-umur, kuwatii viongozi. Ndio Muislamu, na ni haramu kwa Muislamu kujiondoa kwa kiongozi, haramu. Ndio firqatul baghiya. Kwenye Qur'ani ukisoma katika sura Al-Hujurat utaona Allah anatuhimiza kwamba umoja ni jambo la muhimu, na yule ambaye anayetoka kwenye uongozi, kwenye umoja wa kiongozi. Kwa sisi Waislamu tunamtii kiongozi mtawala, hata kama sio Muislamu, ni wajibu wetu, na kutoka katika toa yake tunapata dhambi. Ndio akida yetu, ndio Uislamu wetu, ndio tuwafundishwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wasitupe vitu kwenye vichwa wakatufanya watu wengine tufikirie, bandari kuna nini? Tatizo ni bandari au kuna kitu nyuma ya bandari? Yaani wasitufanye tukawaza, japokuwa Waislamu wana mengi wanajua katika vifua vyao, lakini Uislamu unawaambia ulati umur. Natoa nasaha kama kiongozi mkuu wa taasisi hii na imamu mkuu wa taasisi hii, nikiuzungumzia msikiti wake, tuhakikisheni kila mmoja anakuwa ni mlinzi wa amani kwake yeye, kwa jirani yake, kwa Muislamu, kwa asiyekuwa Muislamu. Tuwaonyeshe kwamba Waislamu ndio watu wa mwanzo kulinda amani katika nchi hii. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا Wa absarina wa quwwatina wa azwajina wa dhurriyyatina birahmatika ya arhamar rahimin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.